Shalom mtazamaji wa Living Water Television, karibu sana katika kipindi hiki cha Wakati wa Ushindi. Kipindi cha Wakati wa Ushindi kinaletwa kwenu chini ya kanisa la House of Prayer Center linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Apostle Patrick Kayimbi Emmanuel, anafahamika kama Apostle PKE.
Watu wengi leo hawaamini tena miujiza kwa sababu hawaamini Roho Mtakatifu aliye ndani yao. Utakuta muujiza unatendeka, mtu anasema huyu ni Freemason. Lakini kama tumetoka kusoma na wewe ya kwamba katika Biblia kuna miujiza mikubwa ilikuwa inatendeka, na hiyo miujiza ilivyokuwa inatendeka, Biblia inasema ya kwamba miujiza, kama tumesoma na wewe ya kwamba ilikuwa kwa ajili ya kumwinua Yesu. Yesu wakati Yohana alituma watu waende kwake kumuuliza kama ni yeye au sio yeye, Biblia inasema aliwajibu kwa miujiza.
Nataka nikwambie kitu kikubwa ambacho mtu kitamfanya apokee muujiza wake ni imani. Biblia inasema pasipo imani, neno la Mungu linasema pasipo imani hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika.
Sasa miujiza mikubwa ni haki ya Mungu wetu. So Mungu wetu anasema ya kwamba miujiza niliyofanya mimi, nini mtaifanya na tena ni zaidi na zaidi. Nataka nikwambie ndugu yangu mtazamaji ya kwamba Mungu tulionaye bado anaweza kutenda miujiza na bado anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Amen.
Kwamba msingi mkubwa wa mtu aweze kupata muujiza wake ni imani. Mtu akiwa na imani ndogo ndivyo na muujiza wake utakapokuwa mdogo. Lakini pia mtu akiwa na imani kubwa na muujiza wake pia unakwenda kupokelewa ukiwa mkubwa, anakwenda kupokea kitu ambacho ni kikubwa, kwa sababu tayari maono yake au akili yake ina mtazamio wa kitu kikubwa. Kwa hiyo anakipokea kile kitu kikubwa.
Mtazamaji, huyo ni mama wa mahali hapa ambapo ametoka kuzungumzia imani. Anakuambia mwanamke alitokwa na damu muda mrefu, alihangaika, lakini baada ya imani yake kwamba akigusa lile pindo la Yesu atapokea uponyaji, alipokea uponyaji. Unasubiri nini mtazamaji? Mwingine pia mama hapo hapo, kuna mwingine akija yani kanisani amekaa ana shida yake, anaona bila kuwekewa mkono na mtumishi wa Mungu, yani anaona kama tatizo halijaisha. Unamwambia nini mtu ambaye anakutazama?
Unapofika mahali, hebu ondoa roho ya mazoea. Mtumishi wa Mungu hazoeleki. Jua ya kwamba unapofika mbele ya mtumishi wa Mungu, muone yule mtumishi wa Mungu ni kama Mungu kwa ajili yako. Kwa maana Mungu ameshuka ndani ya mtumishi wa Mungu. Yule unayemwona mtu mbele yako, na huyu ndio mtumishi wa Mungu mbele yako, muone kama Mungu kwa ajili yako. Ana kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Au wakati mwingine Mungu ameshuka, yuko mahali pale anataka buse. Lakini watu wengi, mtangazaji dada Elizabeth, watu wengi wanafika mahali wanaangalia kwanza mazingira. Mtu anafika pale ana haya mazingira, siwezi pokea. Nataka nikwambie yule mwanamke angeangalia mazingira kwanza, yangemkatisha mazingira yake mwenyewe. Angeona ya kwamba muonekano wake au nguo zake asingeweza kumsogelea huyu Bwana Yesu. Lakini kwa hiyo kuna watu ambao anafika pale yeye anaangalia, kwa nini mchungaji leo mimi anafika pale, kwa mfano mtu anaenda sehemu anakuta, mbona mchungaji hajapendeza kama mimi? Mbona kanisa labda nimeenda kanisa hili kanisa silielewi elewi. Labda mbona nimeenda pale labda yale itegemewa mchungaji afike pale amwekee na mikono afanye nini. Lakini tunaona ya kwamba mtazamaji, unapofika kwenye madhabahu ya Bwana na imani yako ikisema ya kwamba mahali pale pana Mungu, wewe hakikisha unakaa mkao wa kupokea kitu, ya kuona kila kinachotendeka madhabahuni lazima ukipokee.
Kila kitu ambacho ni original hatuwezi kukosa fake yake. Lakini kuwa na fake haimaanishi kwamba kuna original. Katika kila kitu ambacho ni original, hakika pia ni fake ipo. Tunapoongelea miujiza fake, hata kwenye Biblia inasema kwamba Musa akafika mbele ya Farao, akakuta wachawi wa Farao au waganga wa Farao wakatoa wanyoka nyoka wengi sana. Lakini Musa yeye alitoa moja tu, lakini tofauti ni kwamba muujiza wa Musa uliweza kumeza miujiza mingine ya nyoka ya Farao. Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji wangu, ametoa muda wake kwa ajili ya kunitazama. Yawe naomba muda aliyepoteza au muda aliyejitoa kwa ajili yangu, naomba mbingu ikafunguke kwa ajili yake. Kama tatizo lake ni kushika mimba, ukafungue tumbo lake kwa jina la Yesu. Kama tatizo lake ndoa haina amani, Ukapone ndoa yake kwa jina la Yesu. Kama tatizo lake kuna mambo ambaye hayaendi vizuri, Jehova ukasimame ukatende. Biblia inasema lolote tutakachofunga duniani yatakuwa yamefunga mbinguni, na jambo lolote tutakalofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Naomba yule asiyeweza kuona akaone kwa jina la Yesu. Yule asiyeweza kusikia akasikie kwa jina la Yesu. Yule anayetaka kusafiri kwenda nje akapate visa kwa jina la Yesu. Yule ambaye mambo yake yamekwama yakafunguliwe kwa jina la Yesu. Mbingu ya miujiza ikaachiliwe juu ya wote waliotutazama kwa mamlaka wa jina na Yesu Kristo wa Nazareti. Na bariki maisha yenu, na baraka ikufuate na muujiza ikufuate kwa jina na Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Unaweza kuendelea kubarikiwa kwa njia ya kutuma ushuhuda wako, yale ambaye Bwana ametenda kwako kupitia kipindi chetu. Ninasubiri ushuhuda wako, tuandikie kwa WhatsApp, tuandikie kwa Viber, tuandikie kwa Imo, tuandikie kwa SMS. Namba zetu zinapatikana kwa mitandao yote. Unaweza kutuandikia na baraka zitakuwa juu yako. Hakika Mungu akubariki. Kumbuka ya kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu wetu.